Maajabu ya Mapenzi sehemu ya 6. Mtunzi wa simulizi hii ni Hans Maslin na msimuliaji wako ni mimi Director ON kutoka hapa Simulizi Mix. Katika sehemu ya 5 tuliishia pale ambapo Faruk alikuwa ameenda nyumbani kwa Jemima ama Mima kwa kifupi anavyoitwa, na lengo ilikuwa ni kwenda kufanya majaribio juu ya dawa zake za kuongeza nguvu za kiume ambazo alikuwa amefanyiwa na pia kunywa. Tulishia pale alipokuwa ameingia ndani akikaribishwa na Mima. Hii ni sehemu ya 6, lakini kumbuka simulizi hii inapatikana tangu mwanzo na itaendelea kupatikana pia kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix. Katika sehemu ya 6 tunaanzia upande wa Vicky. Hakuwa mtu wa kula wala kujihangaisha na masomo. Muda wote alikuwa ni kulia kulia na yeye ndani ya chumba alichopanga. Hata ushauri wa rafiki zake wa kuitoa mimba yake hakutaka kufuatisha. Aliona dunia yote ni chungu. Akanywa simu yake ya mkononi, akatafuta namba alizosave kwa jina la Jimmy. Akafikiria kwa muda huku moyo wake ukisita kupiga simu ile. Akatulia, akaamua apige. Huku akiwa mwenye wasiwasi akaiweka simu hiyo sikioni. Simu ikaanza kuita. Iliita kwa muda mrefu bila mafanikio, hatimaye ikakata. Akajikuta akilia zaidi na zaidi. Hivi nikatoe kweli? Lazima niitoe. Sitaweza kulea. Utanisamehe mwanangu. Mama yako sina uwezo wa kulea. Utanisamehe sana. Utanisamehe mwanangu. Alizungumza huku akichezea tumbo lake. Hakuacha kulia muda wote huo. Asali imeingia pilipili, chai imekorea chumvi. Upande wa Faruk, una uhakika mchezo utauweza? Maana nina kama zote hivi. Mima akazungumza kwa kumkaribisha Faruk kitandani. Faruk akaketi akishika shati lake kupepea jasho lililokuwa likichuruzika mwilini mwake. Ya nini mikore wakati mwali nishatoka? Wewe wacha uone kazi tu. Faruk alizungumza akifungua vishikizo vya shati lake. Mima akamzuia kwa kimkalia kwenye mapaja yake. Akaanza kumfungua vishikizo hivyo. Tabasamu pana lilijengeka usoni mwake wakati akiendeleza shughuli hiyo. Mbona ili dudu la yuyu lina kierere hivi? Mima alizungumza baada ya kuhisi kunyanyuliwa na kitu kigumu mapajani mwa Faruk alipoketi. Tayari Faruk alishakuwa juu kihisia. Akakivamia kifua cha Mima, akakifungua kanga iliyokuwa imeficha mabere kifuani hapo. Akaanza kuyaminyaminya taratibu. Mima alipokea mmenyo ule kwa kutoa yowe la kimahaba, yowe lililosababisha bwana mkubwa ndani ya suruali kukamaa tayari kwa ugomvi. Faruku aliendelea kuyang'ang'ania mabele yale akiyabinyabinya taratibu huku vidole vyake vikiganda kwenye chuchu za mabere hayo na kufanya kama anapekecha karanga hivi. Oh, Faruk, Faruk, kumbe wajua. Mima aliongea akijinyonga-jonga mithili ya nyoka aliyemwagia mafuta ya taa. Mkono mmoja wa Faruk uliendelea kufanya ile kazi kwenye chuchu moja upande wa kushoto, huku upande wa kulia akimung'unya kama ubuyu kwa kutumia kinywa chake. Mkono mwingine ulihamia kwenye mbavu ukitomasa taratibu taratibu. Jamani, hapo hapo jamani. Oh, ta, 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 ta. Mima aliendelea kuweweseka. Faruk hakutaka masiara, akambeba na kumtupia kitandani. Mima alijikuta akiwa karara chari akijikunja kunja. Faruk akaichojua suruali yake ambayo muda huo ilikuwa akiiona ni kero kuendelea kubaki mwilini mwake. Hata ilipodondokea hakujali, akachojua na ile ya ndani iliyoficha ikuru akaiachia chini. Akapanda kitandani na kumfuata Mima aliyekuwa akishikashika huku akilalamika kichokozi chokozi fulani hivi. Akamsogelea na kupeleka kinywa chake kwenye shingo ya Mima. Akaanza kuirambaramba kimahaba huku muda mwingine akizipeleka ndevu zake kwenye shingo hiyo. Mchomo ule wa ndevu ndevu ulizidisha hisia kali za kimahaba kwa mwanadada Mima. Akabadilika upumuaji, akawa akipumua mithili aliyebanwa na mafua makali.
Faruk sasa alihamisha kinywa chake na kusogea juu kidogo alipokutana na kinywa kisafi cha mwanadada Mima. Akaanza kuzinyonya lips za mwanadada huyo. Alizinyonya huku akiupenyeza ulimi wake kinywani ulipokutana na ulimi wa mwenzie. Akauvuta kwa kutumia ulimi wake na kuuzamisha kinywani mwake. Akaanza kuunyonya. Aliunyonya taratibu kwa dakika nzima kabla ya kuhama na kuhamia kwenye tundu za pua za Mima alipopitisha ulimi wake na kuzinyonya mithili ya nyonyaye embe lililoiva. Wanasema mapenzi ni uchafu. Faruk alilitambua hilo. Akaendelea kumpa burudani mtoto wa kike aliyetoa majibu kwa kuchezesha kiuno chake. Faruk akahama taratibu, akaupeleka mkono wake kwenye chuchu, akazibinyabinya kwa muda kabla ya kuhamishia mikono yake kuelekea mapajani. Akaanza kuchezea mapaja taratibu kwa kugeuza mkono wake kwa nyuma. Jamani, nipe. Ujanja wote wa Mima ulimwisha. Akazungumza kwa sauti iliyozidiwa akiupeleka mkono wake lilipodubuasha la Faruk. Faruk akaona bado inamfaa kwanza amtoe dharau. Akapanua miguu yake kwa kutumia mikono yake baada ya kuhakikisha akachezea mapaja hadi unyayoni. Akapeleka mkono wake kwenye pampuchi iliyokuwa tayari imesharoana. Akaanza kuchezea kiaskari kilichokuwa tayari kwa mashambulizi. Alikuwa akichezea kwa mtindo wa kuchora herufi O kwenye kiaskari hicho. Si kilio alichokuwa kitoa Mima, maana ilikuwa ni fujo. Takribani mara tatu Mima alijikuta akiskwiti. Faruk sasa akazamisha vidole vyake ndani kuitafuta G-spot iliyokuwa tayari ilishatuna kutokana na msisimko. Mima alikuwa akiimba wimbo mmoja tu, baby nipe, baby nipe. Faruk aliziba masikio. Faruk alikuwa kama hasikii, kumbe wapi. Kila kitu alikuwa akikisikia na alifanya vile kwa makusudi ili kumwashia moto basi au washe kisawasawa ili dharau zimkatike. Aliendelea kuichokonoa G-spot hiyo huku mkono mmoja ukiendelea kuichambua chambua chuchu ya kushoto ya Mima mithili anayechambua karanga. Mima alipokea kwa kuzungusha viuno na akitoa kelele kuomba dudu washa liingie ndani. Faruk aliendelea hivyo hadi pale alipoona sasa imetosha, kila kitu kipo tayari. Akaliandaa duwasha lake na kulizamisha taratibu. Mima alijikuta akiachia ukunga wa kelele baada ya utamu ule kupanda hadi kichwani. Upande wa Saliha. Saliha baada ya kulia sana na kuhakikisha ameshachoka akajinyanyua pale kitandani na kuelekea bafuni. Mumewe alikuwa ameshatoka na hata muda anaondoka kujihangaisha kumtazama. Alitokea kumchukia ghafla. Na ndipo hapo alipoona maamuzi yake ya kuondoka na Jimmy ni sahihi. Akajisafisha na kurejea chumbani, akajiandaa. Alipomaliza akachukua simu yake, akaandika namba za Jimmy ambayo mara zote alikuwa akisevu kichwani. Akapiga. Ndi ndi ndi. Mlio huo ndio aliokutana ukilia katika Mlio huo ndio uliokuwa ukilia masikioni mwake alipopiga namba ya Jimmy. Akatazama kwenye kioo cha simu yake, alishangazwa na neno alilokutana likisoma kwenye kioo cha simu hiyo, registration failed, ikimaanisha hiyo laini haikuwa imetumika kwa muda mrefu. What? Akajisemea akijaribu kupiga tena, lakini jibu lilikuwa ni lile lile. Hata alipotazama kwenye sehemu inayojiandika mtandao kwenye kioo cha simu hiyo, alikutana na alama ya X. Imekuwaje? Alijisemea akiwa kwenye mshangao mkubwa. Akaketi chini, akafungua simu hiyo na kutazama upande wa laini. Alishangaa baada ya kukutana na laini ambayo haikuwa yake. Akatoa macho akiitazama. Oh my God, ni Zuberi, alijisemea huku mapigo ya moyo yakimwenda mbio. Aliwaza kile alichofanyiwa na mumewe muda mfupi kitandani, na ndipo alipoamini kuna jambo mumewe kalifahamu. Akakimbilia kwenye begi lake. Alipofungua kujaribu kutazama pasipoti zake, alipumua kwa nguvu baada ya kutoziona. Alifunga begi lake na kulibeba. Akaanza kuzipiga hatua za haraka haraka kutoka chumbani humo. Baada ya kubeba simu yake, alifanikiwa kutokea sebreni. Dada, akaita. Abe dada. Muda mchache dada wa kazi akafika mara baada ya kuitika. Shikamoo dada. Marahaba. Bibi baba yako kaondoka? Sijamuona. Oh my God. Saria akazungumza akionyesha mwenye wasiwasi tele. Akaanza kuzipiga hatua kufuata mlango wa kutokea ndani humo. Vipi dada, kuna tatizo?
Hamna, endelea na kazi zako. Saria akaufikia mlango, akaufungua. Ile anafungua tu mlango akutana mwanaume akiwa amesimama mlangoni hapo. Akadua akimtazama mtu yule aliyejawa na tabasamu. Habari yako? Salama. Saria akaitikia huku akisikizia kilichomleta mwanaume yule. Mimi naitwa Afande Machedo kutokea kituo cha Chang'ombe. Nimeagizwa nikufuate. Mwanaume yule akazungumza. Oh jamani, haya mambo mjamaliza tu. Inawezekana leo ndo yakaisha. Twende binti. Saliha bila kutilia shaka akakubali kuondoka na yule mwanaume. Wakazipiga hatua kuelekea nje. Nje alikutana na gari aina ya Land Cruiser. Wakafungua mlango na wakaingia garini humo. Gari ikaanza kuondoka. Upande wa Mima. Mima alikuwa hoi kitandani na pengine fahamu zilipotea kwa muda mfupi, maana alikuwa kitandani kalala tuli. Faruk alikuwa pembeni yake aliyejawa na tabasamu tele usoni. Tabasamu lake lililopotea kwa muda mrefu mara baada ya kushindwa kulimudu kisawasawa tendo la ndoa likarejea upya. Alijihisi yu tajiri mwenye kumiliki dunia nzima. Alikuwa akipapasa papasa nywele za Mima. Baby, akaita. Mima akaitikia kwa sauti ya uchovu iliyotokea kwa mbali. Vipi, upo poa? Akahoji kiuchokozi. Mima huku akitabasamu akajinyanyua na kujisogeza kwenye kifua cha Faruk. Akamtazama usoni asiamini kama Faruk ndiye aliyemtembezea moto ule. Machozi yalikuwa yamekaukia katika pembe za macho yake, machozi ya furaha ya tendo. Vipi? Mbona kama walia? Wewe Faruk ndio umenisababishia nilie. Kwa nini mrembo? Mima akainuka na kulala kifudifudi huku viungo vyake vya mikono akiwa ameviegemeza kwenye godoro. Taratibu akafunua kinywa chake tayari kuzungumza. Kwa muda mrefu nimekuwa nikitafuta mwanaume mwenye hekima, busara na mwenye uwezo kama ule unaonyesha wewe leo hapa kitandani. Hakika una kila sifa ya kuwa nami milele. Nakupenda Faruk. Mima alizungumza akivuta kamasi za vilio. Faruk akazivuta pumzi ndani na kuziachia kwa nguvu. Akamtazama Mima usoni. Akanyanyua mikono yake na kuitua kwenye mashavu ya Mima. Akaanza kuyafuta machozi yaliyokushajenga vifereji kwenye uso huu wa Mima. Mima akaita kwa sauti iliyojaa upole. Mima akatazamisha macho yake na macho ya Faruk huku huzuni ikimtanda. Nafsini alikiri kumpenda kweli Faruk. Lakini si unajua mamu sikuwahi mpa talaka. Mima akagandisha macho yake kwenye uso wa Faruk mithili ya kuna kijambo fulani hivi alikuwa akilifikiria. Faruk, mbona hiyo sio sababu yenye mashiko? Kuwa na mke sio pingamizi kwako? Sio pingamizi kabisa. Labda useme tuna sababu nyingine. Au niambie, ulimwoa Mariamu kwa ndoa ya Kikristo na Kiislamu kama nijuavyo mimi? Ndio, tumefunga ndoa ya Kiislamu. Lakini vipi kuhusu wewe? Dini yako inaruhusu kuolewa na ndoa ya Kiislamu tena Matara? Mima akaachia tabasamu dhaifu baada ya swali lile kutoka kwa Faruk. Unajua nini Faruk? Mima akazungumza kwa kichezea chezea kidevu cha Faruk. Sijui, niambie. Mimi sikuwahi kuwa na dini. Faruk akayatoa macho kushangaa kauli ile kabla ya kumtupia swali. Una maana gani? Japo ni kweli nimezaliwa katika familia ya Kikristo, lakini sikuwahi kuona wazazi wangu wakiingia kanisani. Kiufupi, mpaka hivi unavyoiona sijawahi kuingia kanisani kuabudu wala sijui taratibu za dini yangu zaidi ya kujua tu mimi ni Mkristo. Faruk akaachia tabasamu. Kwa hiyo upo tayari kuingia katika Uislamu na pia kuwa mke wa pili pindi Bi Mariam atakaporejea? Hebu ngoja kwanza kabla ya kukubali, naomba na mimi nikuulize swali. Uliza. Ni kweli Mariam bado yupo ndani ya moyo wako licha ya yote aliyokufanyia? Amenifanyia yapi? Hayo ya kutoroka? Mima alijigeuza na kujilaza chali na kwa mbali alionyesha kuchukia fulani hivi. Mariam alikuwa rafiki yangu na mimi namjua vizuri. Alikuwa na kusaliti. Lakini mimi sijashuhudia hilo. Kwa hiyo bado nampenda. Kwa kuwa bado sijampa talaka, akirudi na kutoa sababu za kuridhisha juu ya kutoweka kwake, nitampokea. Faruk alijibu swali gumu kiwepesi. Mima hakuwa na neno. Ikabidi tu asubiri matokeo ya mbegu aliyoipanda kwa viuno vyake. Askari, umesema tunaenda Chang'ombe Central, lakini mbona huku siko? Salia alidondosha swali hilo kwa yule mwanaume aliyejitambulisha kwake kama askari baada ya kuona gari inaelekea upande wa bandarini.
Dereva wa gari hiyo ambaye Saliha alimtambua kama askari hakujibu lolote zaidi ya kuongeza mwendo. Jamani wewe kaka, sina kuuliza. Saliha akaongeza tena swali baada ya kuona hajibu chochote. Saliha akazidi kumbuguzi dereva kwa kumtupia maswali yenye kujirudia rudia pasipo majibu yote. Alichokifanya dereva ni kumuonyesha Saliha bastola aliyochomeka kiunoni mwake. Saliha akatulia baada ya kupata mshtuko. Hapo ndipo alitambua hakuwa katika mikono salama. Maswali kibao kuhusu ni nani aliye nyuma ya tukio hilo yalipanda ndani ya kichwa chake pasipo majibu yoyote yaliyoleta tija. Alibaki kimya akifikiria namna gani apate jibu la uhakika kutoka kwa mtu huyo. Akahoji kwa sauti iliyojaa upole pamoja na mwenzie uoga. Unataka kumfahamu? Ndiyo, ndio maana nimekuuliza. Basi kama unataka kujua jibu la swali lako basi usipate tabu, ni wewe mwenyewe. Saliha alibaki akishangaa baada ya jibu lile kutoka katika kinywa cha mtu yule aliyeonyesha hana hata chembe ya tabasamu. Dereva alipunguza mwendo alipokaribia bandarini. Akasimamisha gari nje ya geti lenye maandishi fulani fulani yaliyokaliliwa na macho ya Saliha. Alifahamu vizuri sana geti lile, halikuwa geni kwenye popo za macho yake. Mara kibao alikuwa akimfuata mume wake ampigiapo simu na kumweleza aende kazini. Alibaki amedua wakati gari hiyo yenye vioo vya tinted vilivyoziba kila upande wa nje asiweze kumwona aliyeko ndani liliingia ndani baada ya geti kufunguliwa. Mume wangu Zuberi ndio yuko nyuma ya hili, alijisemea kimoyoni kwa mshangao mkubwa baada ya kuitambua sehemu hiyo ndipo zilipo ofisi za kampuni ya mume wake. Upande wa Ima, alikuwa ameketi ofisini kwake, mawazo yakiwa ni moja ya kikao chake hicho. Muda wote alikuwa amekibeba kichwa chake kwa kuvitega viganja vya mikono yake kwenye mashavu yake, huku viwiko vyake vya mikono yote miwili vikiwa vimeegemea kwenye meza. Hakutulia pozi hilo moja. Ilikuwa mara atengue pozi hilo, mara alirejeshe, mara asonye, mara asimame, mara akae. Basi ili mradi tu kunogesha kitu kilichokuwa kimsumbua akili yake. Alikuwa ni Saima. Kikubwa kilichokuwa kimpa mawazo ni juu ya taarifa alizopewa na mpenzi wake Viki. Alikiri moyo wake kuanza kumpenda kweli, lakini lile aliloelezwa na mpenzi wake huyo lilikuwa ni gumu kulibeba. Ni wazi alifahamu mpenzi wake huyo amemsaliti. Alishampitisha katika moyo wake na ilibaki miezi kadhaa tu kama si siku ili ampeleke kwa wazazi wake kwa ajili ya utambulisho, kitakachofuata iwe ni ndoa. Alikiri kuwa na wasichana wengi, lakini kwa Viki alifika mwisho. Alizikumbuka ahadi kibao walizomiminiana kuwa hakuna atakayemsaliti mwenzie. Alikiri yeye kutozitimiza, lakini kwa mpenzi wake ilikuwa ni maumivu makubwa yaliyorarua moyo wake. Ni vipi mtu uliyemwamini na kumpa asilimia zote katika moyo wako kuwa ndiye atakuwa wako wa maisha, alafu uzipate taarifa zitakazoumiza uaminifu huo uliojiwekea kwake? Ni maumivu, ni maumivu tu. Kwa wanaume ipo hivi, huwa ni bora yeye awe msaliti kwa mpenzi wake kuliko mpenzi wake kuwa msaliti kwake. Unajua kwa nini? Ni kwa sababu mwanaume anatamani kadri awezavyo, lakini mwanamke anapenda mmoja tu, hana upendo ndani ya upendo. Na kama itatokea atakuwa na upendo ndani ya upendo, basi hao wengine wanaongopewa tu, yupo kwa ajili ya kutimiza lengo la Na kama itatokea atakuwa na upendo ndani ya upendo, basi hao wengine wanaongopewa tu, na yupo kwa ajili ya kutimiza lengo fulani. Ndio maana wanaume huumia sana wagunduapo wapenzi wao wanawasaliti. Hilo nalo Ima lilimpata tena kisawasawa. Ima, madam afanyaye naye kazi pamoja, ambaye mara zote alikuwa akitoka naye kimapenzi, akaita baada ya kumwona mwenzi hayupo sawa. Ima akamtazama. Vipi, mbona tangu mwanzo unaonekana haupo sawa? Kuna kitu kinakusumbua? Ima hakujibu kitu. Akajikalisha chini kutokea dirishani alipokuwa amesimama akiangaza macho kwa nje. Madam akainuka pale alipoketi na kumsogelea Ima. Akajikumbatisha mgongoni mwa Ima. Ima akageuza shingo yake kumtazama kwa pembeni. Hivi unajua unalofanya hapa sio mara pake? Ima akamdondosha swali hilo madam yule aliyekuwepo mgongoni kajikumbatisha. Najua, lakini siwezi kuacha mpweke ile hali nipo karibu yako. Sijazoea kuona katika hali ulionayo. Basi nipo poa, niache. Ima akazungumza kwa sauti ya upole. Hapana, haupo poa love. Nimesema niache. Ima akafoka kwa ukali. Madam akamwacha na kusimama pembeni.
Akamtazama huku akiwa mwenye mshangao. Hakuwahi kumuona Ima vile. Ima akazipiga hatua kutoka ndani ya ofisi hiyo. Madam akabaki akiwa haelewi lilompata mwanaume aliyempenda kuliko chochote. Hiyo ni moja ya ajabu ya mapenzi. Ima anamuwaza mwingine, lakini huyu anamuwazia Ima ambaye anampenda kuliko chochote. Tunaendelea na simulizi yetu Maajabu ya Mapenzi. Ni maajabu juu ya maajabu. Ima alizipiga hatua za haraka haraka akielekea upande ulipo madarasa. Alitembea pasipo kusalimiana na yote. Salamu za watu alizokuwa akipishana nao ilikuwa ni kama hazisikii. Muda mchache alikuwa kwenye mlango wa darasa asomalo Viki. Akazama ndani baada ya kuona hakuna mwalimu yoyote ndani humo. Ukimya ukatawala. Ima hakuwa na shida ya kuzungumza na yoyote zaidi ya kuangaza macho yake kuitafuta sura ya Viki. Hora, hakumuona Viki. Wemena, njoo. Akanyosha mkono wake akimuita binti ambaye mara zote alikuwa akimuona anatembea na Viki. Ima akazipiga hatua kuelekea nje. Punde Mena akamfikia. Sa. Akaitika alipofika nje hapo. Mena, nimekuita hapa nataka kufahamu chochote kuhusiana na rafiki yako. Mbona hajaja chuo leo? Ima akalisuka swali lake lililoashiria kuna kitu anataka, lakini halikuwa wazi. Akamtazama Mena, binti mtulivu. Nani? Viki au? Huyo huyo. Mbona Viki hayupo? Hayupo. Kaenda wapi? Sawa. Kwa kweli Viki aliniita jana usiku na kuniambia leo ataelekea kijijini kwao kwa mama yake. Eti? Hivyo unajua unavyozungumza Mena? Viki si mwanafunzi? Na likizo bado. Ameondokaje sasa? Au hujamuelewa? Sasa kusema ukweli hata mimi nilishangaa kama unavyoshangaa wewe. Lakini ndio hivyo, ameniambia kwamba anarudi kijijini kwao kulima. Ima akabaki ameduaa macho akiyatoa nje pima. Hivi nasikia vibaya au? Huko kijijini kwao ni wapi? Kwa kweli hata mimi sipajui. Ima akabaki akiwa amestaajabika kwa taarifa zile. Akatoa simu yake mfukoni. Huku mikono yake ikitetemeka akaanza kubofya kuzitafuta namba za Viki. Akazipata, akazipiga, akaweka simu hiyo sikioni huku akiisikilizia. Iliita. Lakini haikuweza kupokelewa baada ya kuitwa kwa muda mrefu. Ikakata. Akaishusha simu hiyo kutokea masikioni mwake, akaipiga tena, akaiweka sikioni kuisikilizia, iliita tena. Safari hii mara haikudumu, ikakatwa. Namba unayopiga inatumika kwa sasa. Tafa. Ima akaishusha baada ya kusikia sauti hiyo masikioni mwake na kuikata. Akapiga tena. Safari hii ilikuwa haipatikani kabisa. Bila shaka ilizimwa. Ima akazipiga hatua kuondoka eneo hilo. Aliondoka bila hata kumwaga Mena aliyemuita awali. Moyoni alijawa na huzuni, alitamani kulia. Mena naye akaondoka. Ima akazipiga hatua na kuondoka, lakini hakufika mbali akasimama. Akanyoa mkono wake uliokamatia simu, akaitazama namba ya Viki, akabofya kumpeleka sehemu ya kuandika ujumbe mfupi wa maandishi. Akaanza kuandika ujumbe uliosomeka hivi: Viki, ni kweli kwa asilimia zote naamini wa ujauzito sio wangu, lakini hiyo haijasababisha mimi kukatisha upendo uliotengenezwa kwa muda mrefu sana Viki. Naweza nikakosa vyote, lakini sio kukosa penzi lako. Mpenzi, nipo tayari kukubali ujauzito na mimi kwa baba huo ujauzito. Tulee kwa pamoja na mtoto atakayezaliwa hawezi niita baba. Naomba urejee katika moyo wangu. Nakupenda sana. Na naomba usiendelee kunipa adhabu hiyo unayoendelea kunipa muda huu. Siwezi tena. Nakupenda Viki. Akauruhusu ujumbe huo uweze kutuma mara baada ya kuhakikisha upo sawa. Akatuma na kusubiri taarifa ya kufika kwa ujumbe huo. Haikuwa hivyo. Ukimya ulipita. Aliendelea kusubiri akiamini Viki atawasha simu. Alijidanganya. Upande wa Viki akiwa ndani ya basi kuelekea kwao mkoani Morogoro, mara baada ya kuita simu ile mara ya kwanza akagundua mpigaji ni Ima, akaipotezea. Alitokea kuchukia wanaume wote aliotembea nao na hakutaka tena kujihusisha nao. Ikaita hadi ikakata. Muda wote huo alikuwa ni mwenye huzuni ndani ya basi hilo, huku akijilaumu mbegu ya yale yote aliyopanda mwenyewe kwa viuno vyake. Wakati akiyafuta machozi yaliyokuwa akimtoka kwa kulia pasipo kuonesha kwa abiria mwenzie aliyekuwa ubavuni mwake, simu ikaanza kuita tena. Safari hii hakuivunga. Alijikuta akilia kwa kuka kiasi cha abiria wa ubavuni mwake kusikia. Akafungua simu ile na kuitoa laini. Akaitafuna na kuhakikisha imesagika vipande vipande, akaitupa nje. Alitaka kuitupa hadi simu lakini akagairi na kuitupia mkobani. Akaendelea kulia. Jirani yake alijikuta Jirani alijitahidi kumuuliza tatizo ni nini, lakini ilikuwa ni kama anawamba ngoma kwa kutumia ngozi ya kunguru. Hakupata majibu yoyote. Ukimya ukaendelea huku safari ikiendelea. Nitailea mimba hii, nitailea kwa hali yoyote ile, na nitahakikisha mwanangu anapata malezi bora. Mwanangu, wewe hauna baba. Hayo yalikuwa ni maneno aliyoyaandika Viki kwenye diary yake akiwa humo kwenye gari. Machozi kutokea kwenye pinde za macho yake yalikuwa yakidondoka na kutua ndani ya diary yake. Kama nitakuwa hai, sitopenda mwanangu nikiona ukinisumbua kuniuliza kuhusu baba yako. Na kama utaniulizia kuhusu baba yako licha ya kuyasoma haya niliyoyaandika, basi kumbuka utakuwa umenikosea sana. Wewe mwanangu huna baba, huna baba, hauna baba. Mimi ndo mama yako na ndio baba yako pia. Alimaliza kuandika maneno hayo yaliyomtia uchungu kufikiria matokeo yake kwa mwanae. Akaidondosha peni chini kwa kifunikiza kwenye diary yake, akaifunga, akaweka ndani ya begi lake, akalifunga na kutulia. Alikuwa ameegemeza kichwa chake dirishani, macho yamemvimba kwa kulia. Upande wa Saliha, gari ile iliingia moja kwa moja kwenye paki ya juu ya ghorofa iliyokuwa na mwanga hafifu. Dereva akazima injini. Saliha akamtazama kwa mshangao kwa mapigo ya moyo wake akimwenda mbio. Haya, shuka haraka, akazungumza dereva huku akimwonyeshea Saliha bastola baada ya kuichomoa kutokea mikononi mwake. Saliha huku akiwa mwenye mshangao asijue maana ya yote hayo akatii, akashuka. Dereva naye akashuka akiwa na bastola yake mkononi. Bado aliendelea kumwelekezea Saliha, ongoza njia, twende pandisha zile ngazi. Saliha akaanza kuzipiga hatua kufuata ngazi zilizokuwa zikipanda juu baada ya kauli hiyo. Nyuma yake bado bastola ilimwelekezea. Alizipandisha hadi alipofika juu. Kulikuwa ni juu eneo lenye uwazi pembeni, lakini lilikuwa limeezekwa kwa zege lililoshikiliwa na nguzo katikati na pembeni. Alipotazama macho yake mbele, alikutana na mtu akiwa ameketi kwenye kiti huku kawaelekezea mgongo. Akasimama. Tembea, sauti nyuma yake ikaamrisha. Akazipiga hatua kusogea. Alitembea taratibu kwa akiwa mwenye wasiwasi. Haya, simama. Akasimama. Kiti kikazunguka kimadoido kumgeuza mtu aliyekaa aweze kutazamana naye uso kwa uso. Saliha akayatoa macho kwa mshangao. Hakuamini aliyekuwa akishuhudiwa na mboni za macho yake kwa muda huo. Akabaki katika mshangao mkuu. Upande wa Mariam. Hapa ndio nyumbani. Leo pumzika hapa, baadaye nitafanya mawasiliano na namba za ndugu zako ulizonipatia. Naamini watakuja kukufuata. Asante sana dokta. Mungu akubariki. Usijali. Daktari akazungumza kwa akizipiga hatua kuelekea chumbani akimwacha binti yule pale sebreni. Dokta, binti akaita kabla daktari huyo hajapotea kwenye macho yake. Daktari akageuka. Kuna rafiki yangu napafahamu kwake. Naomba kama utojari niondoke leo nikafikie kwake. Binti akazungumza baada ya kufikiria kwa muda. Hakuona umuhimu wa kuendelea kuishi hapo ili hali hakujua biashara yake ilikuwa ikiendeleaje. Unapafahamu? Mariam akatikisa kichwa kukubaliana na swali hilo. Basi sawa, ngoja nikuandalie msosi kisha tuone. Sawa, daktari akazama ndani. Naam, alikuwa ni Mariam. Mara baada ya kupata ahueni na kutopatikana yoyote wa kumlipia gharama za matibabu, daktari aliyemhudumia akachukua zamana ya kumlipia na ndo huyo alimfikisha nyumbani kwake. Upande wa Saliha. Mwanaume yule baada ya kugeuka ndipo Saliha akabaki ameganda akimshangaa baada ya kumfahamu mtu yule. Naam, alikuwa ni mume wake wa ndoa Bwana Zuberi. Alibaki ameduaa asijue sababu ya yote hayo. Zuberi alikuwa kwenye tabasamu hafifu akimtazama mkewe. Moyoni alikuwa na vitu viwili ambavyo Saliha hakuwa akivigundua kuwa anatumia katika maisha yake. Mkononi alikuwa na vitu viwili ambavyo Saliha hakuwahi kugundua kama alikuwa anatumia katika maisha yake: pombe pamoja na sigara. Alikuwa akivuta sigara ile iliyokuwa na ujazo wa kunona kwa kutumia mkono wake wa kushoto, huku mwingine ukiwa umeshika chupa ya pombe. Saliha akazidi kustaajabika.
Zuberi akaitupa chupa ya pombe hiyo mara moja baada ya kuwa tayari imekwisha. Akabakiwa na sigara ile aliyokuwa akivuta kwa kasi isiyoelezeka. Ni wazi hakuwa mzoefu. Akatulia akimtazama mkewe. Ghafla machozi yakaanza kubujika usoni mwake. Ukimya ukatawala. The Mamba, akaita kwa sauti ya kuvunja ukimya ule. Half man half amazing. Sauti kutokea nyuma ya Salia ikazungumza baada ya kuitwa kule. Saliha akageuka. Hakuwepo tena yule mtu aliyemtambua kama askari ambaye ndiye aliyemleta. Alikutana na sura ambayo haikuwa ngeni machoni mwake. Mukambo, akazungumza kwa mshangao kwa sauti iliyoonyesha mshangao pima wenye maswali si kidogo. Mlete aliyesababisha kukutana hapa leo hii. Mlete aliyesababisha tukutane hapa leo hii nikiwa hivi. Zuberi akazungumza kilevilevi akiubadilisha uso wake na kujikunja barabara. Mukambo akageuka nyuma na kushuka ngazi kuelekea chini. Saliha bado alibaki akiwa haelewi kinachoendelea. Akageuza uso wake na kumtazama Zuberi. Zuberi akaita. Zuberi alibaki akimtazama pasipo kuzungumza lolote. Zuberi, mbona upo hivi? Ulevi umeanza lini? Na lini umeanza kuvuta sigara Zuberi wangu? Zuberi akaachia tabasamu dhaifu baada ya maswali hayo kutoka kwa mke wake. Akanyanyuka pale alipokuwa ameketi. Akaanza kuzipiga hatua kwa kupepesuka kusogelea pale aliposimama Salha. Akamfikia. Akaganda akimtazama. Unataka kufahamu majibu ya maswali yako? Akamtupia swali hilo huku akimtazama kwa makini. Salha akabaki kimya. Basi muda si mrefu utafahamu kila kitu. Kila kitu Salha. Ilikuwa ni tatizo la muda tu, lakini karibu utafahamu ukweli wote. Utafahamu Saliha, utafahamu. Zuberi alizungumza kilevi huku akipapasa papasa shingo ya Salha kwa kutumia vidole vya mkono wake wa kulia. Mara mkuu, mwali wako nishamleta, sauti ikapaza. Zuberi akanyanyua uso wake kutazama kule sauti ile ilipotokea. Saliha bado alikuwa akijiuliza ageuke ama asigeuke. Tayari hisia mbaya zilishaanza kutawala moyo wake. Mapigo ya moyo wake yakaanza kwenda mbio. Upande wa Chris, bado mawazo juu ya mwanadada Helen yalizidi kumsakama. Chris kila mara alikuwa akimsumbua binamu yake juu ya Helen. Hakuacha kumsisitiza Mariana aweze kuongea na shoga yake ili mambo yake yawe sawa. Cousin, Mariana aliita akiwa ameketi na Chris Sebren. Naam, Chris aliitika. Nina habari njema juu yako. Chris akamtazama Mariana kwa shauku ya kutaka kufahamu hizo habari njema. Ni kiss kwanza ndo nakwambia. Mariana alizungumza kiutani huku akilitega shavu lake lenye dimples kwa Chris. We naye una vituko. Haya bwana. Chris akazungumza huku akisogeza kinywa chake kwenye shavu la binamu yake huyo. Akamwachia busu hilo. Akaketi sawa alipokuwa ameketi awali. Mambo si ndo hayo. Unafikiri nitapatia wapi wakati unaenda kuwa mume wa mtu? Mariana akazungumza utani uliomfanya Chris awe na shauku ya kutaka kufahamu habari njema alizomwahidi kumweleza. Haya, tulia sasa nikwambie. Helen anataka kuonana na wewe. Chris alimtazama Mariana asiamini lile alilokuwa akilipokea katika masikio yake. Kweli? Ya, niliongea naye sana jana usiku na akaniambia anahitaji kuonana na wewe muongee kwa kina. Tabasamu pana likajengeka katika uso wa Chris. Mariana naye akaachia tabasamu akimtazama binamu yake huyo. Sasa amesema tuonane wapi? Chris akauja akimtazama Mariana huku usoni akiwa mwenye furaha mno. Cousin, unaniangusha bwana. Wewe ndio inakubidi upange yeye wapi mkutane. Ujue girls unavyomtreat kwa first time ndivyo hivyo hivyo atakavyokuwa anakuchukulia all the time. Mfano ukimpa fursa yeye kufanya maamuzi yako basi tegemea hivyo hivyo maisha yako yote. Chris akabaki akitabasamu. Upande wa Saliha. Jimmy. Saliha akatoa sauti ya mshangao kwa nguvu na macho akiwa ameyatoa pima. Hakuamini mtu aliyekuwa akimuona wakati huo na hali aliyokuwa nayo. Alikuwa akivuja damu mwili mzima. Saliha alijikuta moyo ukimuuma na kushindwa kuvumilia. Akayahisi maumivu ya mwanaume aliyekuwa akimpenda kwa takribani robo tatu ya upendo wake wote. Akajikuta akizianza mbio kukimbia kule alipokuwa Jimmy amesimama amezofika mwili wake.
Swala lile lilimuuma na kumuudhi sana Zuberi. Hasira zikampanda. Saria hata kabla hajamfikia Jimmy, risasi iliyofyatuliwa kutokea nyuma yake ikatua kwenye mguu wake. Akajikuta akidondoka. Ash! Salia pale chini akaachiwa yowe la uchungu. Salia! Yowe lile la uchungu liliweza kupokelewa vyema na Jimmy. Alijikuta akiachia kelele huku akijirusha chini pale alipoangukia Saliha. Saliha! Jimmy akaita huku akishika mikono ya Saliha. Jimmy, pole mpenzi wangu. Nisamehe sana. Hakika nimekuponza ila nakuomba unisamehe Jimmy wangu. Nisamehe kwa kutokueleza ukweli. Nisamehe sana. Saliha alizungumza huku akilia. Kichwa chake sehemu ya komo akiwa amekiegemeza kwenye komo la Jimmy, machozi yakimiminika. Saliha, umeniua Saliha. Umeniua. Ungenieleza mapema nijue vipi najilinda. Ona sasa Saliha, umeharibu ndoto zangu. Jimmy alizungumza kwa hisia, machozi yaliyochanganyikana na damu yakitokea mwilini mwake yakichuruzika na kujenga vifereji kwenye mashavu yake. Mara Mokambo. Zuberi akapaza sauti ya ukatili kuita, "Naam kiongozi. Yaani unavumilia kuona huo upuuzi mbele yangu? Hawa mbwa wanaonyeshana mahaba kweli? Alafu wewe unawaangalia kweli?" Mokambo hakutaka tena kusubiri hata dakika moja. Mara baada ya kauli ile, akamsogelea Jimmy pale chini na kumnyanyua juu. Jamani, muache, hana makosa huyu, hajui lolote. Saliha alizungumza akipiga kelele kujaribu kumwamrisha Mokambo amwachie Jimmy. Mokambo hakuelewa. Alimkandamiza kwenye moja ya nguzo ya jengo hilo na kuanza kumsulubu kwa kumpiga ngumi za tumboni na mbavuni. Saliha pale chini alikuwa akitaabika kupigwa kule kwa Jimmy. Alikuwa akihaa kumwombea msamaha. Alijibuluza na kumfikia Zuberi. Alimshika miguu kwa akilia. Zuberi mume wangu, msamehe kijana wa watu. Hana kosa yule, hana kosa. Mimi ndiye mwenye makosa mume wangu. Mwache aende, alikuwa hafahamu lolote. Jamani Zuberi, we msamehe, msamehe, bado ni kijana mdogo na ana familia nyuma inayomtegemea. Msamehe, hakika sitorudia tena mume wangu. Na kuahidi, msamehe jamani, msamehe Zuberi. Saliha alizungumza maneno hayo kwa uchungu pale miguuni mwa Zuberi akidondokwa na machozi yaliyokuwa yakiroanisha miguu ya Zuberi. Zuberi alibaki amesimama kama asiyesikia lolote. Pombe kichwani zilimsukuma kufanya lile aliloadhimia bila uoga wala aibu. Mokambo aliendeleza mashambulizi. Mokambo, mbona mchelewesha huyo? Tandika risasi ya kichwa. Zuberi akatoa amri. Kauli ile iliweza kuingia katika masikio ya Saliha. Akanyamaza, akageuza uso wake kutazama kule Mokambo alipokuwa akimsulubu Jimmy. Akamgeukia tena Zuberi. Zuberi, jua kuwa Jimmy akifariki basi na mimi ndio mwisho wangu. Sitoweza kuishi na dhambi hii niliyosababisha mwenyewe. Zuberi akaangaza macho yake pale chini Saliha alipokuwa akiyazungumza yale. Akamnyanyua, akamwekea bastola kichwani. Unasemaje wewe? Akamtupia swali hilo akiwa kaukunja uso wake pima. Yaani unanitisha, unafikiri nitakuacha? Baada ya kinyago wako unayefuata ni wewe mpumbavu. Saliha akayatoa macho akimtazama Zuberi kwa mshangao baada ya kauli ile. Hakujua kuwa mumewe kadhamiria kuyafanya hayo hadi kwake pia. Nakupenda sana Saliha, nakupenda Saliha wangu. Kama ingekuwa ni amri yangu basi ningeomba Mungu anichukue mimi kwanza alafu ndio wewe ufuate. Ila kama utaanza wewe basi na mimi nitakufuata siku hiyo hiyo. Saliha aliganda akimtazama Zuberi mume wake, huku maneno hayo aliyowahi kuyatamka Zuberi usiku mmoja kipindi penzi limekolea yakijirudia kichwani mwake. Akajikuta machozi yaliyokwisha kauka kwenye macho na kuyaacha macho mekundu yakichirizika tena. Zuberi akagandisha macho yake kumtazama Saliha. Mkono wake ule wenye bastola ulikuwa ukitetemeka pale kichwani mwa Saliha. Mara mlio wa risasi ukasikika ukirindima mara pale. Ukimya ukatawala. Je, nini kiliendelea? Nani kapigwa risasi? Usikose kuungana nami katika sehemu ya 7 kuweza kujua nini kiliendelea. Ni ndani ya simulizi yetu nzuri na pendwa, Maajabu ya Mapenzi. Mtunzi ni Hans Maslin, msimuliaji wako ni mimi Director ON kutoka hapa Simulizi Mix.